Mfano wako na kwa sura yako. Katika kutembea na kuhangaika kutafuta neno lako, wamesafiri kutoka maeneo tofauti tofauti. Kwa sura kama hii, Malkia wa Kushi ametajwa kwa moja mtu mwenye imani iliyo mfano, kwa sababu ya kusafiri safari ya mbali kwenda kuona hekima ya Sulemani. Mungu wa milele, watu hawa kwa kupapasa wanatumia gharama kubwa kusafiri, wanapapasa watafute neema yako, watafute hatima iliyo na wewe. Mungu mwenye rehema, mimi nakuomba safari zao, kujitoa kwao katika hatima maisha yao, safari hizi siwe sehemu ya hasara wanayoweza kuja kupata maishani mwao, isipokuwa zikawe sababu ya faida, hata ambapo, hata wakati watakapokuwa wameshindwa kufanya vizuri. Kayakumbuke maombi haya, ukazikumbuke safari hizi, ukaukumbuke moyo wao, kwa ajili ya jina lako mwenyewe, kwa ajili ya neno lako mwenyewe na utukufu wako wa milele, katika jina la Yesu. Ee Mungu wa rehema, kaikumbuke taabu hii, kayakumbuke masumbufu haya, kaukumbuke moyo huu, kafanye kitu kwa sababu ya moyo huu tu, moyo huu na ibada hizi, moyo huu na safari hizi, ikawe ibada takatifu kwako. Kabariki maisha ya watu wako kwa safari zao hizi tu, kwa moyo wao huu tu, kafanye jambo kwenye maisha yao. Zaidi ya yote, naweka kwenye mikono yako wanaposafiri, naomba mkono wako uwe juu yao, watangulie Mfalme. Neema yako iwafunike, makusudi yako ya milele yawafunike, katika jina la Yesu, amen. Barikiwe sana. Bariki sana. Bariki sana. Ah, see.
Imebubujika ila Imanueli, wakioga wenye taka, usafi wa kweli, usafi wa kweli, wakioga wenye taka, usafi wa kweli, ilimpa kushukuru mwivi mauti, nami nisiyeudhuru, yani safi ndani, yani safi ndani, nami nisiyeudhuru, yani safi ndani, kondoo wa kuuawa, damu ina nguvu wakote kuokoa kwa Sehemu dunia imejua, na nitaimba milele, na nitaimba milele. Nimeimba sifa zako, sehemu kubwa ya Tanzania wamejua, na nitaimba milele. Nikifa tazidi kuimba sifa za wokovu, ulimi ujaponyama, vumbini mwa ufu, vumbini mwa ufu, ulimi ujaponyama, vumbini mwa ufu. Narudia tena. Nikifa tazidi kuimba sifa za wokovu, ulimi ujaponyama, vumbini mwa ufu, vumbini mwa ufu, ulimi ujaponyama, sababu ya kufungwa ama kufa, vumbini mwa ufu, ama katika kuta za magereza. Bwana nimekiri nisiyestahili kwa damu yako sehemu ya amani ya kweli, ya amani ya kweli, ya damu yako sehemu ya amani ya kweli. Bwana, nimekiri nisiyestahili kwa damu yako sehemu ya amani ya kweli, ya amani ya kweli, kwa damu yako sehemu ya amani ya kweli. Nikikubali kukuimbia mbinguni milele, Mungu nitakusifia. Jina lako pekee, jina lako pekee, Mungu nitakusifia. Jina lako pekee.
Inatosha.